Fungua dunia bana, tunakutana nao majanja wawili, majanki wa shule, alafu kuna vibinti viwili, yani vitoto vidogo vidogo vikawa vinapita. Gai chiki walembo hawa, si ndio yule demu ambaye unampendaga mwanangu, katongoze. Hivi vitoto vidogo kabisa, eti vinaambiana eti kwamba eti mwenzake katongoze, kamtongoze yule mtoto. Hii inashangaza kweli. Hivi vinaonekana tu kabisa kwamba vikiwa vikubwa hivi vitakuwa vinjunjaji, vitakuwa vimalaya. Basi hichi kibinti kidogo kikaa kimemwaga mwenzake na mshikaji akatimba. Kiukweli unajua mimi, unajua nini kivipi? Kiukweli mimi nakupendaga sana Megan. Kivipi? Kiukweli wewe ni mwanamke mrembo. Nalijua kwamba mimi ni mrembo. Sidhani kama kuna kitu cha maana ambacho unahitaji kuniambia. Tafadhali kaa mbali na mimi Adeola. Mimi hata sikupendagi. Alafu kabidada kaka anajichenga pale, rafiki yake na mshikaji ambaye anaitwa Adeola, basi akawa anatimba pale. Vipi guy, mtoto ametiki au amekubali au? Lakini ni hapana bana, yule mtoto wa kike hajakubali hata kidogo. So mshikaji alikuwa akiondoka kinyonge pale kwa sababu mtoto wa kike kamtolea nje. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Adeola, na hapa ndo maskani kwao, na huyu hapa ndo mamake mzazi. Mwamba alikuwa akinyata kwa sababu alikuwa amechelewa kufika nyumbani, lakini madha alimfumania. Hivyo na kile timamu wewe mtoto, unaanzaje kuchelewa? Yaani unarudije nyumbani saa 1 na wakati huo shuleni kwenu mmerudi saa 7 alafu unafika nyumbani saa 1 za usiku? Lakini mama, kulikuwa hakuna cha lakini, piga magoti hapo. Pumbavu, mtoto mjenzi kabisa wewe. Yaani wameruhusu saa 7 alafu mwisho wa siku unafika saa 1 na utakoma, utapiga magoti, utaita mvua mpaka kieleweke hapa. Umekuwa mtoto mwenye kiburi, mtoto mwenye nidhamu mbovu. Muda si mrefu mdingi akatimba. Huyu ndo baba mzazi wa mshikaji ambaye anakwenda jina la Adeola, na kama nilivyokuambia huyu ndo mama yake, na hii ni familia yake na mshikaji, na wanampenda kweli mwamba. Lakini sema mshikaji ndo kijana mtukutu, yani mambo mengi kweli, michezo mingi, mademu kama tulivyoona muda ule anamtongoza mtoto mwenzie, yani vitoto havijavunja hata ungo lakini vinatongozana. Mdingi akawa anazungumza kwamba mwanangu, ni mpaka lini utakuwa hivyo? Inabidi uwe kijana mzuri, tafadhali usiendelee na hizi tabia ambazo unazionyesha. Emnyanyuka, nenda chumbani kwako, kuhusiana na mamako nitazungumza naye. Basi mshikaji kanyanyuka mdogo mdogo akawa anaelekea zake chumbani kwake, ila mdingi anamsikinikia tu kwa sababu dogo janja ameanza uni mapema. Vipi, umemrusije aende? Achana naye bana. Kivipi ni achane naye? Madha alikuwa akihitaji dogo janja aweze kupewa adhabu kama zote. Kama unavyojua Madha siku zote ndo uaga, mara nyingi anamtengeneza mtoto namna gani awe na nidhamu bora. Ni wakati mwingine tunamuona huyu dogo janja alikuwa amezama zake mpaka room kwake, lakini dogo ambaye ana mambo mengi kweli kichwani mwake. Basi mdogo mdogo alikuwa akipumzika zake, na pale pale utoka uamini ni kwamba dogo janja alipitiwa na usingizi, na ghafla akawa anashuka kuna mtu anamwamsha. Amka basi Adeola, amka bana, vipi unalala mpaka sasa hivi? Mshikaji akashtuka. Vipi, shida nini? Vipi Adeola, kuna tatizo? Kuna shida yote? Mshikaji akanamuuliza, wewe nani? Wewe ni nani? Mimi ni mfanyakazi wako, kuna shida iko wapi? Mimi ni kijakazi wako, kuna tatizo? Mshikaji akabaki anashangaa, mimi nina kijakazi kivipi? Nina kijakazi yani kivipi nina kijakazi? Mbona sikuelewi hata kidogo? Jamani, mimi ni mfanyakazi wako humu ndani, kwamba mimi nina nyumba? Ndiyo una nyumba na hapa ni kwako. Mshikaji kabaki anashangaa, eti ana nyumba? Yani amelala ameamka anajikuta eti ana nyumba. Mshikaji kabidi anyanyuke ende akajiangalie kwenye kioo, anabaki anashangaa, hiki nini tena? Mshikaji akashangaa, Mwamba alijikuta amepiga kelele baada ya kujiona kwenye kioo. Hii inawezekanaje? Mshikaji si alikuwa dogo janja, mbona kama hapa ana mandevu kabisa, limekuwa jitu zima. Mshikaji alikuwa anajaribu kuji bye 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 bye. Huyu ni mimi kweli? Huyu ni mimi na nina ndevu kabisa. Hii inawezekanaje? Yaani nimelala nimeamka nina ndevu, nina uchebe. Mimi kivipi nina ndevu mimi? Mpaka bishangaza kabaki anashangaa, huyu ni bosi wake. Alafu bosi simu inaita kwamba ninamiliki na simu kabisa, yaani mimi namiliki simu. Mwamba kabaki anashangaa, alikuwa mtoto mdogo tu hivi karibuni, alikuwa hana simu. Kivipi ana simu kabisa? Alafu iPhone 17, simu ya mwaka wa mbele. Basi mshikaji ikabidi aweze kupokea pale. Mambo vipi Gai? Gai, inawezekanaje? Ni rafiki yake na mshikaji alikuwa amempigia simu. Kivipi wewe, sikuelewi unamaanisha nini? Basi rafiki yake akamwambia sio muda, nitakuja tuweze kuongea jambo. Basi bana, ni wakati mwingine tunamwona mshikaji alikuwa akitoka zake kuangalia jumba, ni jumba la kifahari, nyumba nzuri jamani. Mwamba hamini, kwa hii nyumba ni ya kwangu, yani nyumba yote hii ni ya kwangu mimi? Ndiyo, ni ya kwako. Jamani, cheki picha yangu ile pale, cheki jamani nilivyopendeza kama bosi. Mshikaji anashangilia vibaya mno.
Yuko happy, yuko happy kinoma noma kwa sababu alilala akiwa ni maskini, alafu mtoto mdogo ameamka akiwa tajiri, alafu ni mtu mkubwa. Vipi? Mwamba kaingia kwenye time traveler nini? Sijaelewa. Basi mshikaji aliagiza msosi kama wote. Mwamba ni tajiri, aliagiza msosi wa kufa mtu, na msosi aliyokuwa ameletewa ni msosi wa kitajiri, msosi wa kibosi. Mwamba alikuwa happy vibaya mno, akawa anakula ana enjoy. Au mshikaji amekuja miaka ya mbele. Ninachokisi hapa ni kwamba mshikaji amekuja miaka ya mbele, yani katoka utotoni alafu amekuja miaka ya mbele kabisa, katoka mwaka 2005 alafu amekuja mwaka 2026. Nadhani ukipiga hesabu hapo unagundua kwamba mshikaji kaja miaka 21 mbele, yani miaka 21 mbele mshikaji amekuja ametimba, na rafiki yake alitimba. Huyu ni rafiki yake mkubwa kweli, anakwenda kwa jina la Ajai, ni rafiki mkubwa kweli wa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Deora. Lakini alikuwa akimshangaa Mwamba, vipi kuna tatizo? Anamshangaa mshikaji wake kwa sababu kamkumbatia ni kama vile hawajawahi kuonana, lakini mshikaji anafanya hivi ili mradi eti asishtukie kwamba aelewi chochote ambacho kinachoendelea. Maana mshikaji kajishtukia kwamba yeye kaja miaka ya mbele, kwa hana kumbukumbu kabisa kuweza kujua kwamba huyu ni nani. Na huyu ni rafiki yake ambaye kama utakumbuka ni yule rafiki yake ambaye alikuwa akimtuma kwamba aende akamtongozee demu. Wote wamekuwa sasa hivi kwa sababu mshikaji kaja mwaka 2026 kutoka mwaka 2005, na mshikaji akamwambia nimekuja na kitu hapa. Basi mshikaji akawa anamfungulia, ni pisi bana, kamletea mshikaji pisi. Huyu dada bana anakwenda kwa jina la Edufe. Jamani karibu, karibu. Mshikaji haamini, pisi ni kali. Mwamba anatetemeka tu jamani. Yaani nimetoka utotoni, nimekuja ukubwani na kutana na pisi kali. Na rafiki yake na mshikaji akawa anampisha. Mwamba haelewi aseme nini. Ni pisi kali vibaya mno. Chiki mtoto alivyokuwa ni mzuri. Mwamba ni anachekacheka tu muda wote, akawa anashangilia kwa sababu ana mali, ana pesa nyingi na yuko karibu na mlembo kama huyu. Mwamba kajikuta amempenda. Na huyu dada anakwenda kwa jina la Edufe. Na baada ya stori nyingi kuweza kupigwa, basi bidada akawa anamwaga mshikaji pale kwamba anahitaji kuweza kuondoka, na akampatia mshikaji simu. Tafadhali, nilikuwa naomba uniandikie namba yako. Kweli namba yangu mimi sijui, mimi naijua. Mshikaji haijui namba yake kwa sababu yeye ametoka mwaka 2005 amekuja mwaka 2026. Yaani usiku wa jana alikuwa mwaka 2005 baada ya kulala akiwa dogo janja. Siku ya leo ameamka akiwa mwaka 2026. Kwa maana hiyo tangu mwaka 2005 mpaka mwaka 2026 hapa katikati ana kumbukumbu zozote, yani hakuna kitu ambacho anakikumbuka. Naombeni mnielewe hapo. Yaani hapa katikati sijui mwaka 2006, 7 mpaka 10, 15, 20 mpaka 25 ana kumbukumbu zozote. Anachokikumbuka ni kuanzia siku ya leo ambayo ameamka. Kwa hata namba ya simu haijui, huyu rafiki yake hamjui, ila ndo yule rafiki yake wa utotoni. Ila kwa kuwa ni mkubwa, mshikaji hajui kwamba ndo yule rafiki yake wa zamani kwa sababu amebadilika kweli. Basi kabidada kaga pale mdogo mdogo, kaka anajichenga. Jitahidi sana kuweza kutumia akili nyingi kuweza kuielewa hii picha kwa sababu kidogo kuna mchanganyiko kidogo. Basi mshikaji siku ya leo toka uamini, ikabidi azame kwenye kabati kuangalia. Manguo ni makali vibaya mno. Mwamba kawa tajiri, lakini haeleweki utajiri kaupatapata vipi? Yaani kumbukumbu hana utajiri kaupata vipi, kwa sababu umejikuta tu ameingia mwaka 2026. Mwamba alikuwa happy kinoma noma, manguo ni makali, anachagua atakacho, ana pesa mshikaji sasa hivi, na alichagua ile vazi na mdogo mdogo alitimba. Rafiki yake akamwambia njoo tucheze game kwanza. Game. Na ukumbuke mshikaji hajui kucheza game, hususa PS, kwa sababu mwaka 2005 hivi vitu mshikaji alikuwaga hatumii kabisa, kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho hivi vitu havipo, alafu pia ni kipindi ambacho mshikaji alikuwa kwenye familia maskini kweli. Akawa anamwomba mshikaji, nipe basi na mimi nicheze. Hamna bana, hizi zinakuwa mbili wewe kako hii. Mshikaji alifurahia kukiona ni kitu kigeni kwenye macho yake kwa sababu hajawahi kukiona. Hivi ndo unafanyaje fanyaje hichi kwamba nifanyeje? Aga unazingua. Sisi tulikuwa tunacheza kila siku na mkoa kinifunga kweli. Inavyosemekana mshikaji alikuwa ni fundi kweli wa uchezaji wa PS, lakini kwa sasa hivi mshikaji kutoka uamini mgeni kabisa kwa sababu ametoka miaka 21 iliyopita, yani kama time traveler fulani hivi. Basi rafiki yake akamwambia ni time sasa ya kuweza kujichenga, lakini ngoja nicheze. Hapana bana, hii ni ya kwako, uko nayo muda wote hapa. Kwa nini unataka tucheze? Kwani ya kwangu? Mbona unaongea kama vile ni mtu ambaye hujikumbuki, hujitambui? Hamna, najikumbuka, najitambua. Okay, tuenzao. Mshikaji hataki kuonekana kama, yani hataki kuonekana kama hana kumbukumbu za hichi kipindi chote kilichopita. Basi bana, mdogo mdogo wakawa wanatoka nje. Mshikaji kutoka nje, Mwamba anashangaa jumba lilivyokuwa la kifahari. Nje hapa kuna samaki nini, yani nje pamenoga vibaya mno. Kugeuka upande wa pili ndo mwamba akataka hadi kuzimia. Hui! Anaona bonge la gari hama.
Mashabiki zangu, hii ndo gari ya ndoto yangu. Mimi nikija kuwa na pesa nyingi ndakuja ninunue Hummer, ndo gari ambayo naipenda. Mshikaji haamini, bonge la ndinga jamani, ndo gari naipenda jamani. Ah! Mwamba kapagaa vibaya mno, ndo gari ambayo anaikubali. Gari yako ni nzuri vibaya mno, nimependa. Lakini mshikaji kasema hapana, hiyo ni gari yako wewe. Ni gari yangu mimi? Ndiyo, ni gari yako wewe. Mshikaji kabaki anashangaa, na vipi, tutatumia gari yako au tutumie gari yangu? Mshikaji akikumbuka kwamba mimi sijui kuendesha gari, tutumia kwako tu, maana mimi siku ya leo sijisikii kuendesha. Lakini alikuwa na furaha kwa sababu anamiliki gari. Yaani mwaka 2026 imefika mshikaji akiwa anamiliki gari la kifahari, anamiliki Hummer. Mshikaji alishangilia kinoma noma, alishangilia vibaya mno, na alikuwa akihitaji kuweza kutumia gari ya rafiki yake kwa sababu anajijua yeye hajui kuendesha gari. Maana siku ya jana tu ametoka mwaka 2005 na leo amefika mwaka 2026, so hajui ni namna gani aweze kuendesha gari. Huku upande wa pili tunakutana na huyu dada. Huyu dada kama utamkumbuka, ndo kale kademu ambako utotoni mshikaji alikuwa anakatongoza na kaambia na kapenda, lakini kwa sasa hivi ni mtu mkubwa na ana mimba. Lazima nijue Adeola yuko wapi, anaishi wapi, haiwezekani anitie mimba. Mshikaji kamtia mimba huyu. Sijielewa hapa. Ngoja tuendelee kuangalia hii picha. Basi dada akawa anagonga huu mlango. Na huyu dada akatoka hapa. Yule mfanyakazi wa mshikaji ambaye anaitwa Adeola. Nini ambacho kimekuleta? Kilichonileta hapa, nimemfuata huyu mwanaume hapa ndani. Haiwezekani anitie mimba afu anitelekeze. Kivipi? Ndio hivyo, hii mimba ni ya Adeola. Tafadhali naomba uniruhusu niweze kumwona. Niko chini ya miguu yako, nakuomba hivyo. Kumbe mshikaji alishakuwaga na mahusiano na dada, akampatia na mimba. Hii inawezekanaje? Sijui nini ambacho kilitokea hapa katikati. Nadhani tuendelee kuangalia hii picha na tujitahidi kuweza kutega sikio kwa makini sana, na tujitahidi kuweza kutuliza akili, kwa sababu ukikaa vibaya hii picha unaweza ukajikuta umebaki mtupu, kwa sababu ni picha ambayo inahitaji akili nyingi kweli. Yaani mtu inabidi uwe na akili nyingi ili mradi uweze kuielewa. Nadhani mtanielewa kwa sababu mimi ndo Genius Sauti ya Simba, niko hapo kwa sababu ya kuweza kukufanya uweze kuielewa hii picha. Basi huyu dada alikuwa akipiga makelele, akilia, akihitaji kuweza kuonana na mshikaji ambaye anaitwa Adeola, lakini ilikuwa ni ngumu kweli huyu madam kuweza kumruhusu aweze kuzama ndina. Huku mshikaji yupo kwenye party. Siku leo ilikuwa ni siku la party. Vipi yule demwaji? Anakuja sio muda mrefu. Kwa wewe msubiri tu. Kiukweli nimemiss kumuona tena jamani, nimemiss kumuona tena. Mwamba alikuwa na hamu kumuona yule bidada ambaye anaitwa Edufi kwa sababu aliambiwa atakuja. Kweli bana, mtoto alitimba. Peace hiyo. Jamani, cheki mtoto anavyotabasamu. Jamani, kiukweli mimi Nigeria naenda Nigeria. Kuna walembo jamani, cheki mdada alivyokuwa mlembo jamani, cheki macho.